Labda dogo komaa tu sana.
Ila hiki kinatisha
Ila msaidizi ndio tumemuotea.
sana.
Yule dogo
Anapiga kazi. Anapiga kazi huyu jamaa.
nimemuona mjanja anatuzida na sisi mwalimu. Anako dogo, yani kinachonichanganya mimi kubeba taa ya makombe.
Hela ngumu. Yaani ndio maana we ndio.
Halo, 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 halo.
Niogopa.
Halo, wakuu. Wakuu.
Eh.
Kuna mgeni huko, kuna wageni wako hapo nje.
Wa kike wa kiume?
Ni wa kike.
Wa kike.
Ni wa kike.
Muonekano wao mzuri ambao unaonekana ni watu ambao wana hela.
Ni wazuri.
Kuja na gari.
Sijajua kama atakuwa amekuja na gari, labda anaweza kuwa amepaki huko.
Lakini muonekano wao ni watu wanaonekana wenye pesa pesa.
Kwani wazuri wazuri eh?
Ni wazuri.
Wazuri?
Wazuri.
Wako vizuri eh?
Eh.
Twende tukachungulie. Unajua kuchungulia ni jambo la msingi sana.
Muhimu.
Kama ni wazuri, hao ni muhimu.
Ndo hao.
Huyu hawezi kutudanganya, atakuwa ni wa kweli kabisa. Yaani mimi nikishajua tu yule mwanaume ataniita.
We, ni wazuri sana ni.
Wazuri.
Nikishajua kwamba waganga ni wa kweli. Kwanza ninapoenda tu na zile mazingira ni wa kweli, huyu hawezi kutudanganya. Hawezi kutudanganya.
Hata usijali, kuna mizimu yetu hapa inafanya kazi na ndio maana tumeshtuka. Wale wana matatizo makubwa sana na inatakiwa tuwasaidie. Umesikia?
Sawa sawa.
Kaa nao kama dakika 10 hivi sawa. Alafu walete sawa.
Sawa, haina shida.
Tutakuita.
Haina shida.
Sawa?
Sawa. Sawa.
Nenda.
Mizimu ya ujiaji, mizimu mwe, mizimu ya ujiaji, mizimu mwe.
Wewe. Si wake zetu kabisa hawa.
Mizimu ya
Tunafanyaje sisi watatu juu?
Ni changamoto.
mizimu ya
Mimi ndio maana nikukatalia hizi kazi sasa. Umeona sasa?
Nisikilize. Lakini tukisema kwamba tuwafukuze wanaweza wakaenda kwa mganga mwingine. Cha muhimu tuangalie, tuwaite waje, tuwasikize, tujue shida zao.
Niwe karibu mwe, karibu wageni wenu mwe, karibu mwe wageni mwe, karibu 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 mwe, karibu mwe, karibu mwe. Mwe bantu mwe, mwe bantu mwe, mwe bantu mwe, mwe bantu mwe. Ucharukire muzimu, ucharukire mwe, ucharukire muzimu, ucharukire mwe, ucharukire muzimu, ucharukire mwe, ucharukire bakubani, ucharukire mwe, ucharukire bakubani, ucharukire mwe, umuzimu ucharukire, ucharukire mwe, ucharukire umuzimu, ucharukire bakubani, ucharukire mwe, ucharukire mwe, ucharukire mwe, ucharukire bakubani, ucharukire mwe. Utata, utata, utata we, utata, utata, utata we, utata, utata. Kalondola, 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 muzimu wetu, ulondole, ulondole, muzimu wetu, ulondole, ulondole, muzimu wetu, ulondole, ulondole, muzimu wetu. Ukete, ukete, ulondole, wondi, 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 mwe. Ulondole, ulondole, mwe. Ulondole, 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 mwe. Ukete.
Rozi.
Shilondoshe, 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 mwe. Shilondoshe, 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 mwe. Shilondoshe, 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 mwe.
Rozi.
Shilondoshe, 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 mwe.
Unali masharti. Unali masharti. Unali masharti. Unali masharti. Unali masharti. Unali masharti.
Mshike mikono yote miwili, mshike mikono yote miwili, mgeuze, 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 aka aka, mgeuze, mgeuze, mpe mwenzio ashike, mpe mwenzio, mpe mwenzio, mshike vizuri huyu, mshike vizuri, mshike vizuri, mshike vizuri. Mweke mmeshatoa gundu, mweke mmeshatoa gundu. Miaka yako 23, unakaa mtaa wa Kongo. Mume wako anaitwa Wile, mume wako ana miaka 27. Umefika, umefika. Aya, sema shida yako.
Mimi mganga, shida yangu ni mume wangu.
Mume wako anakanani kadogo.
Hapana, ni wiki sasa tumegombana, hamna maelewano ndani ya nyumba,
Umepata dawa,
na nahisi ana mwanamke mwingine nje, maana ndani hatuelewani. Usiku kwenyewe yani anitimizii kile ambacho ninachokitaka mimi.
umepata, umepata,
Kwa hiyo mganga, naomba unisaidie. Alafu shida yangu nyingine, nataka nimweke mkononi kila kitu ninachokisema ananisikiliza.
umepata na mdogo wa kike yule.
Yaani asimsikilize kabisa, asisikilize kabisa habari za mdogo wake, awe ananisikiliza mimi mke wake.
Mume wako ana mdogo wa kike na sawa, na anampenda sana mdogo wake.
Ndiyo, kuliko hata mimi.
Sawa, nitamfunga, nitamfunga.
Nisaidie mganga.
Sawa, sawa. Kunywa. Sawa, bas, nakupatia dawa hii. Mume wako anapenda sana chipsi na nyama, si ndio? Nakupatia hii dawa. Hii dawa utamwekea kwenye chipsi na nyama, sawa? Na kesho ndo tarehe yako ya kuingia mwezini, si ndo hivyo? Utachukua ile damu, utachukua ile damu, utachanganya kwenye pilipili, utachanganya kwenye pilipili, utamwekea kwenye chipsi, sawa? Sawa, sawa.
Wewe jina lako unaitwa Hanifa, si ndio? Una miaka 22, si ndio?
Ndio.
Nakuona, nakuona. Na mume wako wewe ni Amosi. Kwenye ndoa mna miaka 2, si ndio? Hamjafanikiwa kupata mtoto.
Ndio mtaalamu.
Yote naiona. Shida yako wewe ni nini?
Mimi mtaalamu nina kamchepuko kangu, namaanisha nina mwanaume wa nje. Kwa hiyo nachokitaka, kwa sababu yule mwanaume tunapendana sana, nachokitaka yani niwe naye waziwazi, yani mume wangu nataka awe hapa, kila nitakachokifanya yani asione, anisikilize na asijue.
Akusikilize na asijui chochote.
Nataka huyo mwanaume wangu ndo niwe naye, ndo ninachokitaka.
Kwa hiyo unataka sijui kila kitu, si ndio?
Ndiyo, ndo ninachotaka mtaalamu.
Hiyo imepenya hiyo. Sawa. Na kingine, huyu bwana vipi kitandani, yuko vizuri? Kama yuko
Hamna, hayuko vizuri. Kwa hiyo ndo maana huyo mchepuko wangu wa nje ananiridhisha sana, nampenda, na ndo maana nataka yani niwe naye huyu.
basi mimi nitakusaidia, sawa?
Sawa mtaalamu.
Niko kwa sababu ya watu wenye matatizo kama nyinyi.
Ndiyo, na nataka aseme yote kama na mwanamke nje, maana
Oh, dawa ile ya kusema ukweli kama natoka nje ya ndoa umepata.
ndiyo. Nitashukuru mtaalamu.
Sasa hii dawa mpatie hii, utamwekea kichwani muda wowote atakapokuwa amelala, sawa?
Sawa mtaalamu.
Hata kama mnapiga stori, ukimwekea tu kichwani mnampumbaza akili, anaongea yote, ila ukitoa hatafanya, hatakumbuka chochote alichoongea.
Sawa mtaalamu. Sawa.
Kwa cha kufanya pale utamrekodi wakati anaongea, wakati umemweka hiyo dawa.
Sawa. Sawa mtaalamu.
Umenielewa?
Ndiyo.
Sasa kuna dawa Utaenda chooni, uta choo kile ambacho mnakisaidia, sawa?
Ndiyo.
Utapakaza mavi yote yale ya pembeni yale, sawa?
Ndiyo.
Na mkojo wako ule utachanganya, sawa?
Ndiyo. Ndiyo.
Ukichanganya hapo utamalizia na kamasi za mtoto utampatia. Basi hapo utakuwa umemshika, utamkorogea kwenye maji, utamnywesha. Utakuwa umemshika, kila utakachokuwa unamwambia hatafanya, hatakuwa na tatizo mbele yako. Yaani wewe ndio utakuwa mfalme wa nyumba.
Sawa sawa mganga, asante.
Hiyo imeisha hiyo.
Asante. Kuhusu malipo.
Mtaweka kiasi chochote, mkifanikiwa mtarudi tena, sawa?
Alafu na mimi mganga, nataka unisaidie hiyo ya kusema, unipatie hiyo dawa ili nataka aseme ukweli.
Ya kusema ukweli mganga, ya kusema,
Mpatie, mpatie, mpatie.
ya kusema naye.
Maana nahisi ana mwanamke yule. Nataka aseme yote.
Sawa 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 sawa, atasema, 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 atasema.
Ana mwanamke takuwa kweli huyo. Atasema huyo. Sawa sawa.
Kulelo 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 bachakacha.
Hata kama kuna nyingine imebaki unaweka tu.
Kulelo kulelo bachakacha. Kulelo bakuchakacha. Kulelo kulelo bakuchakacha. Bakulelo
Baada ya siku 4 mrudi.
bakulelo kulelo bachakachaka.
Sawa.
Bakulelo kulelo bachakachaka. Bakulelo mwe kulelo mwe bachakacha. Bakulelo kulelo bachakacha mwe. Bakulelo kulelo bachakacha mwe. Bakulelo kulelo bachakacha mwe. Bakulelo kulelo bachakacha mwe. Bakulelo kulelo bachakacha chaka.
We, jo.
Njoo.
Sasa sikia, leo usimuone mizuka ilivyopanda sana leo.
Mizimu imecharuka leo, nimeona ghafla tu.
Mpaka tumebadilika.
Nimewahi kuwa na sura hii.
Hata siku moja
Hii sura ni ya kazi.
Mimi
ya kazi hiyo.
kabadilishe nguo, kuna maongezi tutaongea, kuna sehemu natakia tuende.
Sawa sawa. Ila leo kazi naona nimeogopa na mimi.
Tunakuja. Takiwa unaogopa bana. Sisi tuna mizimu yetu bana.
Aya, nikabadilishe.
Wanasahaugi hao.
Ujinga. Ni ujinga tena mkubwa.
Okera bana. Naona siku hizi wewe una mfuasi. Na maana kubadilisha umridhishi mke wako mpaka leo ameamua kuwa na mchepuko.
Hapana, lakini kwamba kumbe una zaidi ya wiki mbili tendo la ndoa kwa mke wako ushiriki. Inavyosemekana unako kadogo. Sema
Hajasema hivyo.
Wewe kweli unako kadogo.
We mwanangu. Ila mwanangu, hii kazi umeona imetuletea mpaka matatizo.
Lakini mimi nishukuru Mungu ile, sawa. Hii kazi singekuwa ni sisi hapo, ungeenda kwa mganga wengine, ingekuwa.
Hivi mimi mke wangu akunitaja mimi kweli, yani kunisema mabaya, yani yote ya nyumbani anakuja kuyazungumza hapa. Na maana anatoa siri zote za ndani.
Alafu kibaya inaonekana tamaa ya mume mdogo wako.
Umeona sasa wanawake tunaposema wanawake ni wabaya. Umekuja kugundua kwamba wanawake ni wabaya.
Lakini wile naona bora ya kwako.
Bora eh?
Bora yako.
Bora.
Hivi langu mimi mwanamke tunahangaika kazi kama hizi hatujawahi kufanya. Tunafanya kazi kama hizi, tumetembesha bajaji, tumekosana na vifo vingapi barabarani. Mwanamke anaenda kutembea na mwanaume mwingine. Pesa zetu hizi ambazo tunawapa za matumizi wanakuja wanazileta hapa.
Hakuna kitu kinachouma kama mapenzi. Wewe umeumia leo tu ndugu yangu. Mimi nilianza kuumia toka zamani kwenye swala la mapenzi. Na ndio maana mpaka leo namchukia mke wangu kwa sababu ya mapenzi. Na kibaya zaidi leo amekuja kwa mganga kwa sababu ya kufanya vitu vya anishike mimi, amnyanyase mdogo wangu, afanye kila kitu anachokijua yeye. Kwa unaona mwanamke huyo ni mzuri. Na ndio maana mimi kila siku nakusihi, mwanamke sio ndugu.
Huyu mwanamke mimi nikirudi nyumbani simwachi. Simwachi kabisa.
Amosi, katika kitu ambacho nakosea ni kusema utampige mke wako au utafanya kitu kibaya. Mimi nachokusihi ndugu yangu, usifanye hivyo. Na cha kukushauri, leo tukanywe pombe tu basi. Afu kesho tuzime na simu zetu, tukanywe pombe, kesho turudi nyumbani. Hapo akili itakuwa imetulia.
Unataka kuniambia pombe ndio suluhisho ya yote?
Ndugu yangu, haya yote tutaongea tutakapokuwa tumefika kijiweni kwetu.
Moyo wewe mwanaume. Kwani wewe alileta shilingi ngapi? Mimi 20 20 maana sasa hizi hizi tunazipigia pombe. Matumizi tutoe sisi, wawaletee waganga ndo. Pasua 1 hewani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare na wengi ili ujumbe uwafikie.